DJ, DJ, DJ. Nairobi, hello. Nairobi, hello. All right. Kuna watu hapa hawajaongeleshana bado. Salimia mwenzako, say hi to your neighbor. Say hi to them. All right, welcome them to the show. Nice. Wanaume, I'm giving you a chance of a lifetime. Wacha kugeukia mwanaume mwenzako. All right. I tend to believe that every time, whatever happens on earth will still be in heaven ama hell. Kwa hivyo vile wasanii huitwa gigs, anakuja ana perform, analipwa, bado tutakuwa na hiyo. Unatembea mbinguni unaona Gloria Muliro performs live in Canaan. Entry, regular, 2 loaves of bread, 5 fish. VIP, 4 bags of manna. Special appearance, maserafi na makerubi. Unatembea tu tena unaona Timmy Tdat live in Sodom and Gomorrah. Willy Paul. Willy Paul. Willy Paul. Itakuwa ajabu juu itakuwa event fulani ambayo itakuwa pia covered by journalists. Kutakuwa na habari kule, ukiingia kule mwanahabari yako pale hell. Karibuni kwenye habari za sasa, tunakujia moja kwa moja kutoka Moto Moto Plaza. Hapa ni Jehanamu na hii ni Ahera TV. Kwanza kabisa tunaelekea Jehanamu. Jackson, Jackson, Jackson. Na bila shaka ni moshi tu huku. Na bila shaka ni moshi huku. Ukiangalia upande huu, mpiga picha wangu hapo utaonyesha mamilioni ya watu, na tu kwamba hawa wote ni wa Nairobi. Kwa hivyo najisikia nyumbani pia. Na bila shaka na ukiangalia najua unasikia makelele upande huu, ni makelele ya timu ya muziki ya Moto Banda ambapo inatumbuiza watu kabla ya kupatana na moto. Na bila shaka kuna makelele zingine kule, lakini kwanza sasa hivi tuungane na watu walio katika laini ambapo watakuwa wanachomwa sasa hivi. Habari yako? Oh, wamekataa ukienda mbinguni. Oh, bila shaka huyo amekuwa Huddah Monroe. Anasema kwamba amekuwa hapa kwa miaka 10 na hajawahi kuchomwa. Inasemekana kwamba siku ya kuchomwa kwake inapofika, zile kuni zilikuwa zimchome zinanyeshewa. Kwa hivyo anaomba serikali ya huku iweze kuingilia kati, aweze kuchomwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo hata kabla tuendelee, nitakurudisha studio kwanza. Sawa sawa, kama ni maswali ni labda nikuulize swali moja. Hivi hatujaona viongozi wa kisiasa pale ama na bila shaka mambo ya viongozi wa kisiasa wamejaa hapa lango kuu, wengine wakiwa na kesi mahakamani, wanasema kwamba hawataruhusu jiruhusu waingie upande huu. Kwa hivyo sasa wako na malawyers wa, ama ukipenda wakili upande huu. Na hata nilikuwa kabla tuendelee hata mbali, labda nikuarifu kwamba kuna timu moja hapa inasema kama haitaingia mbinguni na irushwe kule motoni, basi wakiwachoma wanawachoma. Ama ukipenda ukichoma tunachoma. Na nitakurudisha studio. Na asante sana. Kwa hivyo sasa naarifiwa kwamba wanahabari watakuwa wanachomwa saa 8. Kwa hivyo labda sasa hivi niungane na mwanahabari wetu Kelvin. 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 Na taarifa ya kuhuzunisha kwamba Kelvin ashachomwa.
Asante sana, ndo hivyo. Kumbuka, hata kabla tuendelee, leo tuko na mgeni mkubwa katika studio. Amini usiamini, wengine hawakumtarajia huyu, lakini wengine wanamuita Ibilisi, wengine wakimuita nyoka, wengine wakimuita shetani. Kwa hivyo shetani, utaniruhusu nikuite nyoka. Karibu sana shetani studio. Hivi shetani, wewe una miaka mingapi? Usijibu sasa hivi shetani. Na hata kabla ujibu shetani, tunajua wewe ni fan mkubwa wa The Red Devils na wewe ndio mfadhili mkuu. Na ndio sababu The Red Devils labda maoni sasa hivi msimu huu kwa hivyo shetani, hata kabla tuendelee, tunakupataje katika mitandao ya kijamii? Sawa. Kama unataka kutupata ama upate shetani, unatupata @shetani1_thedevil. Shetani1_thedevil. Hapo ni katika mtandao ya Facebook. Anasema kwamba mitandao zingine ashachoma. Asanteni sana sana DJ. Mombasa mpo? Mombasa mpo? Salimia mwenzako, karibisha mwenzako kwa show. Asante. Wanaume, I'm giving you a chance of a lifetime. Wacha kugeukia mwanaume mwenzako. Oh, achana na nini. In fact, by the way, salimia mwenzako na lugha yako ya nyumbani. Hata kama asikii. Sikia Wakamba, nimesema tu salamu. Sikia Wakamba ati bajaji lalikite pesa mbingi kilile pia picha. So it's good to be in Mombasa. Asante sana kwa kutukaribisha huku Mombasa. Napenda sana vile comedian wakikuja stage, vile nyinyi hucheka jokes zao. Anasema kitu watu wanacheka, anasema kitu watu wanacheka. Lakini kuna mtu mmoja tu anakuanga amefinyilia hiyo kicheko. Amekwama nayo mpaka unaiona kwa mdomo. Inakujanga inapasuka, alafu anaanza kuambia hao wenzake story. Anakwamanga nayo hapa hivi. Inafikanga mahali anaanza kuelezea mtu hiyo joke, lakini akielezea mtu hiyo joke kitu unasikia tu ni kicheko. Hausikii joke. Huyu jamaa amesema, amechekesha, ukaza amesema kale wasa. Oh, amenichekesha sana. Ati wakoma aleta vile Wakamba wako na hospital wasa. But it's good to be, let me explain, let me tell you something about myself. Kama wewe sio mtu wa kuelewa kitu, wewe sio mtu wa kufanya nini? Nakumbuka nikiwa class 2, mwalimu akinifunza, ananifunza hesabu number 1 to 10. Nimelemewa mpaka anaanza kunihesabia, mpaka anaanza wimbo na nihesabu na bado sielewi. Hakuja vizuri. Tom, nataka sasa juu umelemewa kupanga hizi namba, nataka nikuimbie wimbo then utaiimba. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 inafika 10. Nisaidieni. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 inafika 10. Haya Tom. 1 1 1 unafika 10. Unaanza 1 unafika 5. Iko aje? Nataka niongelee redio kidogo. Mi husikiza sana redio. And I think hata nikiwa class 2 I'm better than watu wengine hupiga simu kuongea kwa redio. Na ni watu wazima. Mi husikiza redio sometimes nasikia mtu ati kuna hii kitu ya ukitambua hii sauti unapewa zawadi. Nilikuwa nasikiza ati bila shaka nataka nikwambie kwamba ukiweza kutambua hii sauti utakuwa unajishindia zawadi. Kwa hivyo nataka uniambie hii ni sauti ya nini? Kokoroko. Nataka niirudie. Kokoroko. Alafu mtu anapiga simu, mtu mzima. Hello.
Naomba nijibu hiyo. Umesema ni kukuruku. Hiyo ni trakta ikilemewa. Trakta ikilemewa. But alafu kuna hao wengine, the presenters themselves. Wanakupigia simu, wakupea zawadi, wanakuuliza swali unapata, then unawasikiza kitu wanakuambia. Bila shaka swali hii ni rahisi sana, ukipata utakuwa unajishindia zawadi tamu sana. Swali ni hili. Kuna mchezaji ambaye anachezea nchi ya Kenya katika Africa Cup of Nations. Nataka na ametoka anachezea timu ya Tottenham Hotspur. Ni mchezaji mgani? Mtu anapiga simu anapata. Hello. Oh, nimetoka Bungoma. Nataka niseme kwamba ni Victor Wanyama. Asante sana asante sana umepata, ni Victor Wanyama. Nataka tukupatie zawadi. Umesema umetoka Bungoma. Asante sana, umeweza kujishindia key holder na utakuwa unazikujia hapa kwa ofisi zetu hapa Nairobi. Unashangaa unatoka Bungoma unalipa 2000 ukujie key holder ya 30 bob. Asanteni sana, naitwa Tom Daktari.